Basi mchana leo nataka nizungumze jambo jingine ambalo limebebwa kwenye kifurushi cha wokovu, linaitwa ubatizo. Sema ubatizo. Sema ubatizo. Wangapi wamebatizwa? Hata kama ulibatizwa utotoni, ulipozaliwa tukaenda ukabatizwa, nyosha mkono. Umebatizwa eh? Ulibatizwa wapi? Hapa hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Wangapi hawajabatizwa? Nyosha mkono kama hujabatizwa. Tunajifunza hapa, tunataka tujifunze ili ukibatizwa ujue kwa nini unabatizwa. Sawa eh? Mimi nilibatizwa mara hizi mbili. Tena kwa maji mengi. Kwa hiyo nitakwambia kwa nini nilibatizwa mara mbili. Bwana asifiwe sana. Sijasema nibatizwe mara mbili, lakini ilinitokea mimi nikabatizwa mara mbili. Haleluya. Sasa ubatizo kimsingi ni agizo ambalo Yesu alitoa. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 18 na wa 19, Yesu alitoa agizo akasema tukahubiri injili kwa kila kiumbe. Anasema tukiwabatiza, tutakaowahubiria na wakaiamini injili wanapaswa kufanya nini? Kubatizwa. Kubatizwa kwa jina la nani? La Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe ubatizo sio jambo ambalo tumejitungia, sio jambo la kidini. Haleluya. Ni agizo la nani? La Yesu. Kwamba Yesu alisema tutakapowahubiria watu injili wakaamini, tunapaswa kuwabatiza. Na mfano wa kwanza ni Filipo alipoenda kuhubiri akakutana na mtu mmoja kutoka Ethiopia anaitwa Mkushi. Yule mtu alikuwa ameenda Yerusalemu kuabudu, ilikuwa ni kipindi ilikuwa ni msimu wa kuabudu. Alipoenda kule akati anarudi akawa anasoma kitabu cha Nabii Isaya, anasoma, anatafakari. Filipo akamwona yule mtu, Roho Mungu akamwambia msogelee, akamuuliza, unayaelewa hayo unayoyasoma? Yule mtu akasema, kwa kweli siwezi kuelewa kwa sababu hamna mtu anayenielewesha. Nasoma tu. Bwana tusaidie sana. Alikuwa kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye fedha, amekaa kwenye gari lake la farasi pale, anatembea taratibu, ametulia pale nyuma, anasoma kitabu. Filipo akaanza kumuelezea yanamaanisha nini hayo maneno. Alipomuelezea yule mtu akaamini Injili, akaokoka. Akamfundisha, maandiko hayajazungumza mambo mengi, lakini alimfundisha pia kwamba anatakiwa kubatizwa. Yule mtu walipofika mbele wakaona mto, akasema nini kinanizuia nisibatizwe sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Akabatizwa. Maandiko yanasema baada ya hapo Paulo akachukuliwa na Roho akapelekwa sehemu nyingine. Kwa hiyo Paulo ni kama aliyeyuka tu shwa, akapotea kwa yule mtu. Mtu akaendelea na safari zake, Filipo akaendelea na safari zake pia. Bwana asifiwe sana. Haleluya jamani. Kwa hiyo ni agizo la Yesu kuhusu kuwabatiza watu. Sasa ubatizo ambao tunazungumza sisi ni ubatizo wa maji mengi. Hebu sema maji mengi. Ushasikia watu wanabatiza kwa maji machache? Ushawahi kuona watu wanabatiza kwa maji machache? Sasa kwa mujibu wa Biblia, sio kwa mujibu wa PHM wala kwa mujibu wa nini. Kwa mujibu wa Biblia tunapaswa kubatizwa kwa maji mengi, kwa sababu ubatizo wa maji mengi una maana kiroho. Haleluya. Kubatizwa nimekwambia sio tendo la kidini, ni agizo la Yesu, na Yesu hakuleta dini, alileta wokovu. Kwa hiyo package ya wokovu imebeba jambo mojawapo inaitwa nini? Ubatizo. Ubatizo sio wokovu, ila ni sehemu ya kuuthibitisha wokovu wako. Ndio maana hata Yesu alibatizwa. Bwana asifiwe sana. Alibatizwa na Yohana Mbatizaji. Na Yesu alipoenda kwa Yohana, Yohana akasema mimi sistahili kukubatiza wewe, wewe unapaswa kunibatiza. Akasema no, mimi napaswa kubatizwa kwa sababu natakiwa nifanye hivyo ili niitimize haki yote. Bwana asifiwe sana. Kwa mtu ambaye hajabatizwa anasema ameokoka, kuna kitu kinapungua kwenye maisha yake. Kuna jambo anakuwa hajalikamilisha kwenye wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila useme kwa sababu ubatizo basi nimeokoka. No. Ubatizo sio wokovu. Si unaelewana? Ukasema mimi umeokoka ndio, tena nimebatizwa, au usikie huko. Kwa sababu wokovu haupimwi na kubatizwa. Ni tuseme hivi. Mboga ni mboga tu. Sawa eh? Sawa tumishi wa Mungu. Mboga ni mboga tu, kitu kama tembele ukapika, ukaweka tu chumvi ukala, ni utakula, si ndio? Ila unaweza ukaifanya hiyo matembele ikawa ya aina yake. Si ndio jamani eh?
Ukaweka vitu unavyovijua wewe, wanawake wanajua sio utaweka nini, sijui chumvi, sijui nazi, sijui kitunguu, sijui nini, nyanya nini. Unaifanya ile unajua matembele unaweza ukala kwenu tu mkanunua fungu la 200, lakini matembele ukienda kula labda Sunset, labda sijui wapi, kuna namna utaona kuna kitu kimeongezeka pale. Si ndio eh? Kwa kuna kitu kinapungua kwenye wokovu wako kama mtu hajabatizwa. Kwa sababu Yesu alisema tukiokoka tubatizwe, maana Yesu alikuwa anajua kuna jambo litakuwa halijakamilika. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Na ndio maana ubatizo ambao Yesu amefundisha ni ubatizo wa maji mengi, kwa sababu una maana. Haleluya. Haleluya. Sasa kubatizwa kwa neno la asili kabisa, ambapo wakati Biblia inaandikwa, waliokuwa wanaandika, wakati Yesu anaagiza, waliokuwa wanaandika, kubatiza kuna maana ya kuzamisha. Kuna maana nini? Ya kuzamisha. Kwa hiyo neno tu lenyewe kwanza batiza lina maana ya zamisha. Haleluya. Archimedes principle inasemaje? Kuna neno moja pale linasema when a body is partially or immersed. Si ndio? Si ndio? Partially maana yake ni kwamba hakijazama, kipo kwenye maji lakini hakijafanya nini? Lakini immersed maana yake imefanya nini? Kimezamishwa. Sasa kwa Biblia ya Kiingereza New English Translation neno lilotumika hapo ni immersed. Yesu anasema mkawabatize watu, neno lilotumika hapo ni kuwa immersed, kuzamishwa. Na ndio maana tunapokubatiza pale ile kisima, kama tungekuwa na mto tungeenda mtoni, tukikubatiza bahati mbaya ukainua mkono juu, tumefuta, tunarudia tena mpaka uzame. Ndio uhalisia, kwa sababu kubatizwa una maana. Haleluya. Na nitakwambia hiyo maana, na ndio maana lazima turudie, kwa sababu tusiporudia ile maana inakuwa haijakamilika, au kwa maana nyingine unakuwa umebatizwa na maji machache. Haleluya. Tunaposema maji mengi, tukisema maji mengi haimaanishi jaba moja la maji. Sawa eh? Nikasema kama ni kikombe kwani jaba si inaweza kuwa ni kwenye jaba ndio tunakubatiza, lakini sharti lazima uzamishwe. Kwa tunaposema maji mengi tunamaanisha kwamba maji ambayo yanaweza kukuzamisha, ndio maana yake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio maana yake. Kwa ubatizo ni kuzamisha. Niliona clip fulani wa missionary fulani walikuwa wanahubiri sehemu yenye jangwa hamna maji. Kwa wakatengeneza kama makalai fulani makubwa na maji yanatembea nayo. Makalai ukisimama maji yanaishia humu. Kwa hiyo fanya unaingia kwenye yale maji, unakaa, alafu unalala taratibu. Kwa sababu taratibu sio tu taratibu tu. Wanakuinua ili mradi uzame. Mshabatizwa. Bwana asifiwe sana. Kwa sio lazima kushika kurusha mpaka ukufunge kamba kuweke hiyo. No. Ni lazima ufanye nini? Uzame. Bwana asifiwe sana. Kwa wakati mwingine tunahangaika kuwashika watu kwa sababu watu ni waoga kwenye maji. Watu nini? Ni waoga. Ukimzamisha tu kanya vikombe viwili, ukimwibua na koa inakuwa changamoto. Kwa lazima ashikiliwe vizuri. Haleluya. Kwa kuzamishwa maana yake ni kubatizwa maana yake ni kuzamishwa kabisa. Mtu anapotubu dhambi zake na kuamini kuwa Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zake, anatakiwa abatizwe kwa maji mengi. Na nimesema ubatizo ni agizo la Yesu mwenyewe. Haleluya. Muamini anapoelewa maana halisi ya ubatizo ni hatua ya kwanza ya kuelekea katika maisha ya ushindi kama Mkristo. Sasa mimi kwa nini nilibatizwa mara mbili? Kwa nini nilibatizwa? Jambo la kwanza, mimi nilibatizwa mara ya kwanza wakati tunafundishwa kuhusu ubatizo nilikuwa sielewagi vizuri. Kwa hiyo nikaona kama ubatizo ni tukio tu, nikibatizwa nitakuwa tayari. Siku moja wakati tumeendelea na maisha, nimeshabatizwa, nimeendelea, wakawa wanabatiza watu wengine. Mchungaji akafundisha vizuri nikaelewa. Akawabatiza watu wote. Kuna ile kawaida kwamba nani anataka kubatizwa? Inatokeaga, si ndio? Hata kuna mtu mmoja hapa alibatizwa juzi, nani anataka kubatizwa? Akasema mimi niko tayari. Akabatizwa. Kwa hiyo mimi nikasema mimi. Akasema wewe tumeshakubatizwa. Nikasema mchungaji, kweli ulinibatiza. Ila kwa kweli wakati nabatizwa kipindi kile nilikuwa sijaelewa maana ya ubatizo. Sasa nimeelewa. Haleluya. Kwa kinachotokea hapa sio tu tukio la ubatizo lina maana, lakini ufahamu unaopata unapobatizwa unamaanisha nini ndio jambo la msingi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana nimekuambia kubatizwa sio tu kwa kuzamishwa kwenye maji, kuna maana ya kiroho, na ndio maana tunabatiza kwa maji mengi. Kuna maana ya kutumia maji mengi mtu anapobatizwa. Haleluya. Kwa mimi nilipobatizwa mwanzoni kama niliona kama tukio la kidini tu, yani kwamba na mimi nionekane nimebatizwa. Ila baadaye nikagundua kwamba tatizo sio tu kwamba nionekane nimebatizwa. Kuna jambo ambalo lazima lifanyike ndani yangu ninapobatizwa. Niwe kuna kitu nimekielewa, sasa nimeshakielewa. Naomba nibatizwe tena. Haleluya.
Kwa hiyo siku nilibatizwa nikiwa na ufahamu halisi na nikiwa na furaha kabisa. Yaani baada ya pale nikaona kuna jambo limetokea ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Na mtu anayebatizwa akiwa na ufahamu huwa maisha yake hawezi kubaki vile vile, kwa sababu kuna maana ya kubatizwa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa kama ulibatizwa tu kwa maji machache ukamwagiwa kichwani ukaambiwa tayari, ulitapeliwa. Sema nilitapeliwa. Yeah. Huo ni utapeli, sawa eh? Kuna jambo kubwa sana wamekunyima kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Unajua Yesu ndo aliagiza watu wabatizwe, eh? Si unajua eh? Aliagiza wafanye nini? Akasema waokoke, tuwabatize, alafu tuwafundishe yale ambayo Yesu ametuagiza tuwafundishe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sasa tunapobatizwa, kwanza ubatizo ni tangazo. Ubatizo ni nini? Ni tangazo. Na hili tangazo, kuna mambo kadhaa kwenye hili tangazo huwa yanatangazwa hayo mambo. Haleluya. Kuna mambo yanafanya nini? Yanatangazwa. Tunapobatizwa pale huwa tunatangaza sisi tangazo fulani. Bwana asifiwe sana. Hilo tangazo linahusu maisha yetu mapya tuliyoyapokea kutoka kwa Kristo. Linahusu wokovu wetu tuliopokea, kwa sababu wokovu sio sehemu tu kwamba tunaingia tunatoka, no. Ni mfumo halisi ambao Mungu ameutengeneza wa kumfanya huyu mtu asiendelee na maisha ya mwanzo. Kama uliokoka, maana kuna maisha umeyakataa, umeyachukia na huyataki tena. Sasa unataka maisha mapya. Hayo maisha mapya kuna namna unatakiwa uyaishi, sio vile vile kama mwanzo. Ndio maana Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Nilikwambia jana, Mungu anapotusamehe huwa anatusamehe kama hatujawahi kufanya dhambi. Si unaelewa? Yaani akitusamehe, anapotazama baada ya kutusamehe ni kama hatujawahi kufanya dhambi. Kwa maana nyingine, kumbukumbu ya dhambi yetu mbele za Mungu inafutika kabisa. Ndivyo tunavyokuwa mbele za Mungu. Haleluya. Ndio maana nikakwambia ukifanya dhambi unamdharau Mungu, kwa sababu unataka mrudishie Mungu kumbukumbu ambazo hazitaki na amezikataa. Kwa sababu maandiko yanasema Mungu anapotusamehe huwa anatutenga mbali na dhambi zetu kama ilivyo mbali kati ya mashariki na magharibi. Kwani mashariki na magharibi kuna siku zitakutana? Ndivyo ambapo dhambi zetu zinakuwa mbali na sisi. Haleluya jamani. Bwana asifiwe sana. Sasa tunapobatizwa tunatangaza tangazo. Na hii tangazo linahusisha kile ambacho tumekiamini. Nisikilize. Tunapookoka tunaamini kwamba Yesu moja alizaliwa, akaishi, akateswa, akafa, akazikwa na akafufuka kwa ajili yetu. Ndiyo injili. Hakuna injili isiyohusisha hayo mambo. Ukiona mahali popote wanahubiri injili hawazungumzi habari ya Yesu aliyofanya kwenye maisha yetu, hiyo injili ni ya uongo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu mpango wa Mungu umekuja kufanya substitution. Mnajua substitution? Mnajua substitution eh? Replacement, kwamba mimi nitakiwa niangikwe msalabani nipigwe. Kwa Yesu ameangikwa msalabani, amepigwa kwa ajili yangu. Mimi naamini alichokifanya Yesu alikifanya kwa ajili yangu. Si ndio eh? Maanake mimi nimekuwa substitution, Yesu amekuwa substitution yangu. Nimeshindwa kulipa gharama, Yesu amelipa. Kwa hiyo naamini alichokilipa hakulipa kwa ajili yake, amelipa kwa ajili yangu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio nini? Injili. Na siamini tu kwenye akili, naamini kwenye moyo wangu, na nachukulia alichokifanya kwa userious kwamba kwa kweli mimi nilipaswa nipigwe, lakini amepigwa Yesu. Naamini alichokifanya nikifanya kwa ajili yangu. Kwa sababu hiyo sipaswi kuendelea na maisha yale ya mwanzo, yale iliyomfanya apigwe. Kwa sababu maandiko yanasema hivi, tukiokoka alafu tukarudi kwenye dhambi, tunamsulubisha Yesu mara ya pili. Si unaelewa? Maandiko yanasema hivyo. Yaani kama umeokoka unarudi kwenye dhambi, maana ni kwamba unamfanya Yesu, au unamaanisha kwamba alichokifanya Yesu hakijatosha kukukomboa. Sawa? Hakina nguvu ya kukomboa. Kwa hiyo unamwambia Yesu kasulubiwe tena, labda unaweza ukaniokoa kwa mara ya pili. Ndio maana yake. Kwa hiyo Yesu alikuokoa mara moja tu na ukombozi wake umekamilika. Bwana asifiwe sana. Kwa nini umekamilika? Kwa sababu Yesu alifufuka. Ngoja nikwambie, Yesu kama alivyokuwa anahubiri, alisema atafufuka, si ndio? Ashumu Yesu ameisha, ameombea watu, amefufua, akafa afu hajafufuka. Yaani akafa mazima. Nini kingetokea? Maana yake Yesu aliwahi kutuambia yote ingekuwa ni ya uongo. Bwana asifiwe sana. Lakini kitendo cha kusema kwamba nitalijenga hekalu siku ngapi? Nitalibomoa na naye sote nitafanya nitalijenga. Maana alikuwa anaongea habari ya kifo chake kwamba nitakufa siku ya tatu nafanya nini?
Atafufuka. Ndio maana wale malaika walivyotokea wale wanawake akasema hivi, amefufuka kama alivyowaambia, kama alivyosema kwamba atafufuka, amefanya nini? Amefufuka. Kwa hiyo kuanzia pale tuna ujasiri kwamba kwa sababu Yesu alishinda kifo, na mimi ninapoiamini kazi yake napaswa kuwa mshindi dhidi ya kila jambo. Na ndio maana nimesema hivi, kuwa na ufahamu sahihi kuhusu ubatizo ni hatua ya kwanza ya Mkristo au muamini kuishi maisha ya ushindi. Bwana asifiwe sana. Kwa ubatizo unakuja kuongeza quality ya wokovu wako. Sio tu kwamba Yesu amekuokoa, ila amekuhakikishia kwamba unaweza kuwa mshindi. Si tumeelewana jamani? Tukisema mshindi, mshindi dhidi ya nini? Moja, mshindi dhidi ya mauti. Mauti tunazungumza hapo ni mauti ya pili. Bwana asifiwe sana. Mauti ya pili haituwezi tena, kwamba sisi tumeokolewa kutoka jehanamu. Haleluya. Mshindi dhidi ya kazi za shetani, shetani hatuwezi. Jambo la tatu, washindi dhidi ya dhambi. Tulisema jana tumeokolewa na nguvu ya nini? Ya dhambi. Dhambi haina nafasi ya kutawala kwenye maisha yetu kwa sababu Yesu ameishinda kwa kifo chake msalabani. Aliishi duniani akiwa mtakatifu, akafa, akafufuka kwa utakatifu wake, na sisi tunapaswa kuwa nini? Watakatifu. Tulisema hivyo jana eh? Kwa hiyo tunapobatizwa tunatangaza tangazo la ushindi. Haleluya. Ushindi kwamba maisha mapya tuliyoyachagua, Yesu tuliyempokea, kwa sababu yeye alishinda kwa kufufuka kwake, na sisi tutashinda kwa sababu tumefuata kile ambacho ametuambia. Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa mpaka hapo kwanza? Tuko pamoja mpaka hapo, watumishi wa Mungu? Yes. Kwa hata kama kwa hiyo kama ulibatizwa unaanza kuona kumbe nilibatizwa kuna kitu kikubwa kitoka kwenye maisha yangu. Sio kama nilibatizwa tu kanisa ndio nimebatizwa. No. Unajua kwa nini huwa watu wasiobatizwa hawapewi nafasi kufanya huduma? Ngoja nikwambie, ni kwa sababu hiyo. Kwa sababu hao watu ni kweli wameokoka, wameamini kazi ya Yesu, ila hawajakubali kwamba na wenyewe wanaweza kuwa washindi. Kwa mtu ambaye hajabatizwa, kwa maana nyingine ni kama kweli ameokoka, ila anaweza akakosea wakati wowote, au anaweza akashindwa wakati wowote, kwa sababu tukio la ushindi kwenye maisha yake halijawa halisi. Amemkubali Yesu lakini hajabatizwa kutangaza ushindi wake. Unajua mtu ambaye hajatangaza ushindi ni mtu ambaye anaenda kwenye vita ila hajui kama atashinda. Ngoja nikwambie, vita ambayo tunapigana sisi ni vita ambayo tumeshinda. Si unaelewa eh? Unaelewa mtumishi wa Mungu? Yaani hatupigani kutafuta ushindi. Ushindi tunao. Tunaenda kwenye uwanja wa vita ili tuwaonyeshe watu ya kwamba tumeshinda. Sio tukatafute nini? Ushindi. Kwa maana nyingine, tunapoamini kazi ya Yesu, there is no way tunaweza tukashindwa. Ndio maana nyepesi. Haleluya. Ngoja nikupe mfano mwepesi. Ukinipa mimi nipigane na huyu hapa mbele hapa ya kanisa, wote nyinyi mnaamini mimi nitashinda, si ndio? Si ndio? Ila hamwezi kusema nimeshinda mpaka nimpige, si ndio? Eh? Mnaamini hivyo kwamba nifanya nini? Hamwezi kusema huyu tayari ni mshindi. Ni kweli nyinyi mnaamini hivyo, lakini mpaka nifanye nini? Nimpige. Kwa tunapoenda kupigana tunadhibitisha tule ushindi tulionao. Haleluya. Ila tumeshafanya nini? Tumeshashinda kwa kuiamini kazi ya Yesu msalabani. Haleluya. Kwa wewe kama Mkristo hutaki kushindwa. Kushindwa na dhambi hutakiwi. Kushindwa na shetani hutakiwi. Kushindwa na jambo lote ambalo Mungu amekushindia hutakiwi kufanya nini? Kushindwa. Kwa tunapobatizwa tunatangaza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tunatangaza kile ambacho tumekiamini. Nimesema tunaamini nini? Yesu alizaliwa, akaishi, akateswa, akafa, akazikwa na akafufuka kwa ajili yetu. Si ndio? Kwa tunapozikwa tunatangaza hivi, Kristo alikufa na mimi nilikufa pamoja naye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunapobatizwa tunatangaza, hili ni tangazo kwamba mimi niliamini Kristo alikufa na mimi wakati Kristo anakufa siku ile pale Golgotha, na mimi nilikufa pamoja naye. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana tunabatiza kwa maji mengi. Hakuna mtu anayekufa na akaachwa akiwa nje, lazima azikwe, si ndio? Unakufaje tunakuacha? Ni kweli ni usalabu, lazima tukuzike. Kwa hiyo jambo la kwanza tunakubali kwamba tumefanya nini? Tulikufa pamoja na Kristo. Warumi sura ya 6 mstari wa 6 na wa 7. Chap chap, twende kwenye Warumi hapo 6. Nataka nikimaliza hiki kipengele. Bwana asifiwe sana. Jamani tunaelewana lakini? Tunaelewana eh? Ya, Warumi sura ya 6 mstari wa 6 na wa 7. Maandiko yanasema hivi: mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 8 anasema hivi, lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kwamba tutaishi pamoja naye. Kumbe inamaanisha hivi, tunapobatizwa kwanza sio kwamba tulikufa tu, tulisulubiwa pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Alafu tukafa pamoja naye. Na anasema hivi, kama tulikufa pamoja naye, tutaishi pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Kwa mtu yeyote ambaye hakubali ubatizo wa maji mengi, maana huyu mtu anakataa kwamba yeye hajafa pamoja na Kristo. Ni kinyume na neno la Mungu kwa mujibu wa Warumi sura ya 6 mstari wa 7 na wa 8. Bwana asifiwe sana. Kwa unapobatizwa unatangaza, unautangazia ulimwengu wote kwamba mimi nilikufa pamoja naye, au utu wangu wa kale ulikufa pale msalabani pamoja na nani? Na Kristo. Kwa maana nyingine, nikiokoka sipasi kuendelea kuishi maisha ya kale, ndiyo maana yake. Tumeelewana eh? Si ulikufa, si ndio? Si ulikufa pamoja na Kristo jamani? Kwa nini unaendelea kuishi maisha ya kale? Ndio maana Paulo kuna mahali anasema hivi, je, tuendelee kutenda dhambi kwa sababu neema ni nyingi? Akasema no, sio kwa sababu kuna neema tuendelee kutenda dhambi, no. Kwa sababu tulikufa pamoja na Kristo, hatupasi kuendelea kutenda nini? Dhambi. Tumeusulubisha mwili pamoja na matendo yake, pamoja na nani? Na Kristo. Hatupasi kuendelea kuishi kwa sababu tulikufa pamoja na nani? Na Kristo. Haleluya. Tangazo la pili ambalo tunatangaza hivi, Kristo alizikwa na mimi nilizikwa pamoja naye. Warumi 6:3. Warumi 6:3. Tangazo la pili ni kwamba tulizikwa pamoja na nani? Na Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Tulizikwa pamoja na nani? Anayekufa sharti afanye nini? Azikwe. Si ndio watumishi wa Mungu? Si ndio? Anayekufa sharti afanye nini? Azikwe. Kwa hiyo kama ulikufa pamoja na Kristo, unapaswa kuzikwa pamoja na nani? Na Kristo. Ndio maana huwa tunaenda kwenye maji mengi, tunakuzamisha. Ukijaribu kuinua mkono juu tunasema ajua, tunafuta, tunarudia tena mpaka tukuzike. Ukiinua mkono juu maana yake unataka huu mkono uendelee kubaki, uendelee kufanya yale mambo ambayo ulikuwa unafanya zamani. Si ndio jamani eh? Unataka hiki, ukitaka ukirudisha nywele yako ikarudi juu, hiyo nywele tunairudisha tena kwenye maji, lazima tukurudie tena. Bahati mbaya ukainua mguu juu, huu mguu unaendelea kwenye dhambi, unataka urudi kwenye dhambi, rudisha tena kwenye maji mpaka uzame. Haleluya. Hatufanyi hivyo kujifurahisha, ni kwa mujibu wa maandiko. Tunafanya hivyo kwa imani kwamba hapa sasa chochote ambacho kiliwahi kunisumbua kwenye maisha yangu, dhambi ambayo inaendelea kunifuatilia, natangaza leo kwamba kwa sababu Kristo alikufa na mimi nakufa pamoja naye, kwa sababu alizikwa nazikwa pamoja naye. Nitakapotoka kwenye haya maji, sitaki yale mambo yaendelee kuwa kwenye maisha yangu tena. Ndio maana watu ambao wamebatizwa wakiwa na ufahamu huu, kuna vifungo vinaondoka automatic kwenye maisha yao, especially vifungo vya dhambi. Unajua dhambi, nimekuambia dhambi sio tendo unalolifanya. Dhambi ni asili iliyoko ndani. Unaelewana eh? Kwa unaweza ukawa unajitahidi, ndio mimi nimeokoka, unajitahidi, natamani nimfurahishe mzazi wangu, najikuta na kiburi tu, najikuta na kasirika tu. Kuna kitu ndani mwako bado hakijashughulikiwa, na ambacho hakijashughulikiwa ni ile asili ya nini? Ya mwanzo. Unaishughulikiaje? Kwa njia ya nini? Ya ubatizo. Unazika utu wa kale, unazika matendo ya kale, unazika tabia ya kale. Kutoka pale brand new, sema brand new. Mawazo yote ya dhambi yanaondoka. Bwana asifiwe. Tangazo la ngapi la jamani? La pili. Tangazo la tatu, Kristo alifufuka na mimi nilifufuka pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Kumbe sio kwamba nilizikwa tu, no, kwa sababu Yesu alishinda mauti na mimi napaswa kushinda mauti. Kwa hiyo alipofufuka, kwa sababu nimeamini kazi yake ya kwamba aliishi, akateswa, akafa, akazikwa na akafufuka, na mimi nimefufuka pamoja naye. Haleluya. Kwa hiyo mimi ni mpya. Hebu sema mimi ni mpya. Mimi ni mpya. Kwa hiyo unavyoishi kwenye Kristo, jione ukiwa mtu mpya. Na huo ndio utambulisho wako sasa. Haleluya. Zamani kuna mtu mmoja alisema hivi, kuna wimbo mmoja nimeusikia, siukumbuki vizuri, unasema hivi, najua zamani ulinitambua nikiwa nani sijui nini. Usinikumbushe, mimi sasa hivi ni mtu mwingine. Ulinitambua nikiwa sijui changudoa, nikiwa kahaba, nikiwa nani, nikiwa mlevi. Sasa hivi mimi ni mtu mwingine. Nikisema ni mtu mwingine sio kwamba jina lako limebadilika, ulikuwa unaitwa Abdalla sasa hivi unaitwa Juma. No, unaweza ukatamani kuendelea kuitwa Abdalla vile vile, lakini wewe ni mtu mwingine. Kwa nini? Ulifufuka pamoja na nani? Na Kristo. Bwana asifiwe sana. Unaona kitu ambacho Yesu alifanya kwa ajili yetu eh?
Warumi ngapi nimesema? Warumi 6 mstari wa 4 na 5. Inasema hivi, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Haleluya. Huu mstari nimeupenda kwa sababu uko clear kabisa. Yaani hauhitaji hata Roho Mtakatifu kufafanulia, unajielewa. Si ndio eh? Inasema hivi, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya nini? Ya ubatizo. Sawa? Alafu anasema hivi, katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Hebu sema upya wa uzima. Upya wa nini? Wa uzima. Kwa hiyo kama tulizikwa pamoja naye na tuliyezikwa naye amefufuka, hatutaki kuendelea kubaki kaburini. Si ndio maana yake? Si ndio maana yake? Kwa sababu yeye alitupeleka kaburini tukaenda naye. Anapotoka hatuwezi kubaki kule, tunafufuka pamoja naye. Na tukifufuka pamoja naye, maandiko yanasema hivi, basi tunapaswa, sema tunapaswa. Tunapaswa maana yake ni wajibu wetu kuenenda kwenye upya wa nini? Wa uzima. Hatupaswi kuendelea kufanya dhambi, hatupaswi kuendelea kufanya mambo mabaya, hatupaswi kuendelea watu kuwa watu wenye hasira, kuwa watu washerati, wazinzi, waongo, wezi, walevi. Hatupaswi kuendelea kwa sababu hayo mambo tuliyafanya kabla hatujafa pamoja na Kristo. Si ndio eh? Tukifa, tukazikwa, tukafufuka naye, sisi ni watu wengine. Kwa sababu hiyo kuna upya wa uzima. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na upya wa uzima tunatakiwa tuenende kwenye upya wa nini? Wa uzima. Ndio maana ngoja nikwambie, huu mstari unaweza kukusaidia kushinda dhambi. Kwa maana gani? Unajiambia kwenye moyo wako, mimi ni mtu mpya. Sema mimi ni mtu mpya. Dhambi huwezi kunitawala. Dhambi nimeshakuzika. Nafasi ya kutawala kwenye maisha yetu kwa sababu Yesu ameishinda kwa kifo chake msalabani. Aliishi duniani akiwa mtakatifu, akafa, akafufuka kwa utakatifu wake, na sisi tunapaswa kuwa nini? Watakatifu. Tulisema hivyo jana eh? Kwa hiyo tunapobatizwa tunatangaza tangazo la ushindi. Haleluya. Ushindi kwamba maisha mapya tuliyoyachagua, Yesu tuliyempokea, kwa sababu yeye alishinda kwa kufufuka kwake, na sisi tutashinda kwa sababu tumefuata kile ambacho ametuambia. Haleluya, haleluya. Wangapi wananielewa mpaka hapo kwanza? Tuko pamoja mpaka hapo, watumishi wa Mungu? Yes. Kwa hiyo kama ulibatizwa unaanza kuona kumbe nilibatizwa kuna kitu kikubwa kitoka kwenye maisha yangu. Sio kama nilibatizwa tu kanisa ndio nimebatizwa. No. Unajua kwa nini huwa watu wasiobatizwa hawapewi nafasi kufanya huduma? Ngoja nikwambie, ni kwa sababu hiyo. Kwa sababu hao watu ni kweli wameokoka, wameamini kazi ya Yesu, ila hawajakubali kwamba na wenyewe wanaweza kuwa washindi. Kwa mtu ambaye hajabatizwa, kwa maana nyingine ni kama kweli ameokoka, ila anaweza akakosea wakati wowote au anaweza akashindwa wakati wowote, kwa sababu tukio la ushindi kwenye maisha yake halijawa halisi. Amemkubali Yesu lakini hajabatizwa kutangaza ushindi wake. Unajua mtu ambaye hajatangaza ushindi ni mtu ambaye anaenda kwenye vita ila hajui kama atashinda. Ngoja nikwambie, vita ambayo tunapigana sisi ni vita ambayo tumeshinda. Si unaelewa eh? Unaelewa mtumishi wa Mungu? Yaani hatupigani kutafuta ushindi. Ushindi tunao. Tunaenda kwenye uwanja wa vita ili tuwaonyeshe watu ya kwamba tumeshinda. Sio tukatafute nini? Ushindi. Kwa maana nyingine, tunapoamini kazi ya Yesu, there is no way tunaweza tukashindwa. Ndio maana nyepesi. Haleluya. Ngoja nikupe mfano mwepesi. Ukinipa mimi nipigane na huyu hapa mbele hapa ya kanisa, wote nyinyi mnaamini mimi nitashinda, si ndio? Si ndio? Ila hamwezi kusema nimeshinda mpaka nimpige, si ndio? Mnaamini hivyo kwamba nifanye nini? Hamwezi kusema huyu tayari ni mshindi. Ni kweli nyinyi mnaamini hivyo, lakini mpaka nifanye nini? Nimpige. Kwa tunapoenda kupigana tunadhibitisha tule ushindi tulionao. Haleluya. Ila tumeshafanya nini? Tumeshashinda kwa kuiamini kazi ya Yesu msalabani. Haleluya. Kwa wewe kama Mkristo hutaki kushindwa. Kushindwa na dhambi hutakiwi. Kushindwa na shetani hutakiwi. Kushindwa na jambo lolote ambalo Mungu amekushindia hutakiwi kufanya nini? Kushindwa. Kwa tunapobatizwa tunatangaza mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, tunatangaza kile ambacho tumekiamini. Nimesema tunaamini nini? Yesu alizaliwa, akaishi, akateswa, akafa, akazikwa na akafufuka kwa ajili yetu. Si ndio? Kwa tunapozikwa tunatangaza hivi, Kristo alikufa na mimi nilikufa pamoja naye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunapobatizwa tunatangaza, hili ni tangazo kwamba mimi niliamini Kristo alikufa na mimi wakati Kristo anakufa siku ile pale Golgotha, na mimi nilikufa pamoja naye. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana tunabatiza kwa maji mengi, Hakuna mtu anayekufa na akaachwa akiwa nje, lazima azikwe, si ndio? Unakufaje tunakuacha? Ni kweli ni usalabu? Lazima tukuzike. Kwa hiyo jambo la kwanza tunakubali kwamba tumefanya nini? Tulikufa pamoja na Kristo. Warumi sura ya 6 mstari wa 6 na wa 7. Chap chap, twende kwenye Warumi hapo 6. Nataka nikimaliza hiki kipengele. Bwana asifiwe sana. Jamani tunaelewana lakini? Tunaelewana eh? Yeah. Warumi sura ya 6 mstari wa 6 na wa 7. Maandiko yanasema hivi: mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa haki mbali na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 8 anasema hivi: lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kwamba tutaishi pamoja naye. Kumbe inamaanisha hivi, tunapobatizwa kwanza sio kwamba tulikufa tu, tulisulubiwa pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Alafu tukafa pamoja naye. Na anasema hivi, kama tulikufa pamoja naye, tutaishi pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Kwa mtu yeyote ambaye hakubali ubatizo wa maji mengi, maana huyu mtu anakataa kwamba yeye hajafa pamoja na Kristo. Ni kinyume na neno la Mungu kwa mujibu wa Warumi sura ya 6 mstari wa 7 na wa 8. Bwana asifiwe sana. Kwa unapobatizwa unatangaza, unautangazia ulimwengu wote kwamba mimi nilikufa pamoja naye, au utu wangu wa kale ulikufa pale msalabani pamoja na nani? Na Kristo. Kwa maana nyingine, nikiokoka sipasi kuendelea kuishi maisha ya kale, ndiyo maana yake. Tumeelewana eh? Si ulikufa, si ndio? Si ulikufa pamoja na Kristo jamani? Kwa nini unaendelea kuishi maisha ya kale? Ndio maana Paulo kuna mahali anasema hivi, je, tuendelee kutenda dhambi kwa sababu neema ni nyingi? Akasema no, sio kwa sababu kuna neema tuendelee kutenda dhambi, no. Kwa sababu tulikufa pamoja na Kristo, hatupasi kuendelea kutenda nini? Dhambi. Tumeusulubisha mwili pamoja na matendo yake, pamoja na nani? Na Kristo. Hatupasi kuendelea kuishi kwa sababu tulikufa pamoja na nani? Na Kristo. Haleluya. Tangazo la pili ambalo tunatangaza hivi, Kristo alizikwa na mimi nilizikwa pamoja naye. Warumi 6:3. Warumi 6:3. Tangazo la pili ni kwamba tulizikwa pamoja na nani? Na Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Tulizikwa pamoja na nani? Anayekufa sharti afanye nini? Azikwe. Si ndio watumishi wa Mungu? Si ndio? Anayekufa sharti afanye nini? Azikwe. Kwa hiyo kama ulikufa pamoja na Kristo, unapaswa kuzikwa pamoja na nani? Na Kristo. Ndio maana huwa tunaenda kwenye maji mengi, tunakuzamisha. Ukijaribu kuinua mkono juu tunasema ajua, tunafuta, tunarudia tena mpaka tukuzike. Ukiinua mkono juu maana yake unataka huu mkono uendelee kubaki, uendelee kufanya yale mambo ambayo ulikuwa unafanya zamani. Si ndio jamani eh? Unataka hiki ukitaka ukirudisha nywele yako ikarudi juu, hiyo nywele tunairudisha tena kwenye maji, lazima tukurudie tena. Bahati mbaya ukainua mguu juu, huu mguu unaendelea kwenye dhambi, unataka kurudi kwenye dhambi, rudisha tena kwenye maji mpaka uzame. Haleluya. Hatufanyi hivyo kujifurahisha, ni kwa mujibu wa maandiko. Tunafanya hivyo kwa imani kwamba hapa sasa chochote ambacho kiliwahi kunisumbua kwenye maisha yangu, dhambi ambayo inaendelea kunifuatilia, natangaza leo kwamba kwa sababu Kristo alikufa na mimi nakufa pamoja naye, kwa sababu alizikwa nazikwa pamoja naye. Nitakapotoka kwenye haya maji, sitaki yale mambo yaendelee kuwa kwenye maisha yangu tena. Ndio maana watu ambao wamebatizwa wakiwa na ufahamu huu, kuna vifungo vinaondoka automatic kwenye maisha yao, especially vifungo vya dhambi. Unajua dhambi, nimekuambia dhambi sio tendo unalolifanya. Dhambi ni akili iliyoko ndani. Unaelewana eh? Kwa unaweza ukawa unajitahidi, ndio mimi nimeokoka, unajitahidi, natamani nimfurahishe mzazi wangu, najikuta na kiburi tu, najikuta na kasirika tu. Kuna kitu ndani mwako bado hakijashughulikiwa, na ambacho hakijashughulikiwa ni ile asili ya nini? Ya mwanzo. Unaishughulikiaje? Kwa njia ya nini? Ya ubatizo. Unazika utu wa kale, unazika matendo ya kale, unazika tabia ya kale. Kutoka pale brand new, sema brand new. Mawazo yote ya dhambi yanaondoka. Bwana asifiwe. Tangazo la ngapi la jamani? La pili. Tangazo la tatu, Kristo alifufuka na mimi nilifufuka pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Kumbe sio kwamba nilizikwa tu, no, kwa sababu Yesu alishinda mauti na mimi napaswa kushinda mauti. Kwa hiyo alipofufuka, kwa sababu nimeamini kazi yake ya kwamba Aliishi, akateswa, akafa, akazikwa na akafufuka, na mimi nimefufuka pamoja naye. Haleluya. Kwa hiyo mimi ni mpya. Hebu sema mimi ni mpya. Mimi ni mpya. Kwa hiyo unavyoishi kwenye Kristo, jione ukiwa mtu mpya. Na huo ndio utambulisho wako sasa. Haleluya. Zamani kuna mtu mmoja alisema hivi, kuna wimbo mmoja nimeusikia, siukumbuki vizuri, unasema hivi, najua zamani ulinitambua nikiwa nani sijui nini. Usinikumbushe, mimi sasa hivi ni mtu mwingine. Ulinitambua nikiwa sijui changudoa, nikiwa kahaba, nikiwa nani, nikiwa mlevi. Sasa hivi mimi ni mtu mwingine. Nikisema ni mtu mwingine sio kwamba jina lako limebadilika, ulikuwa unaitwa Abdalla sasa hivi Juma. No, unaweza ukatamani kuendelea kuitwa Abdalla vile vile, lakini wewe ni mtu mwingine. Kwa nini? Ulifufuka pamoja na nani? Na Kristo. Bwana asifiwe sana. Unaona kitu ambacho Yesu alifanya kwa ajili yetu, eh? Warumi ngapi nimesema? Warumi 6 mstari wa 4 na 5. Inasema hivi, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Haleluya. Huu mstari nimeupenda kwa sababu uko clear kabisa. Yaani hauhitaji hata Roho Mtakatifu kufafanulia, unajielewa. Si ndio, eh? Inasema hivi, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya nini? Ya ubatizo. Sawa? Alafu anasema hivi, katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Hebu sema upya wa uzima. Upya wa nini? Wa uzima. Kwa hiyo kama tulizikwa pamoja naye na tuliyezikwa naye amefufuka, hatutaki kuendelea kubaki kaburini. Si ndio maana yake? Si ndio maana yake? Kwa sababu yeye alitupeleka kaburini tukaenda naye. Anapotoka hatuwezi kubaki kule, tunafufuka pamoja naye. Na tukifufuka pamoja naye, maandiko yanasema hivi, basi tunapaswa, sema tunapaswa. Tunapaswa maana yake ni wajibu wetu kuenenda kwenye upya wa nini? Wa uzima. Hatupasi kuendelea kufanya dhambi, hatupasi kuendelea kufanya mambo mabaya, hatupasi kuendelea kuwa watu wenye hasira, kuwa watu washerati, wazinzi, waongo, wezi, walevi. Hatupasi kuendelea kwa sababu hayo mambo tuliyafanya kabla hatujafa pamoja na Kristo. Si ndio, eh? Tukifa, tukazikwa, tukafufuka naye, sisi ni watu wengine. Kwa sababu hiyo kuna upya wa uzima. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na upya wa uzima tunatakiwa tuenende kwenye upya wa nini? Wa uzima. Ndio maana ngoja nikwambie, huu mstari unaweza kukusaidia kushinda dhambi. Kwa maana gani? Unajiambia kwenye moyo wako, mimi ni mtu mpya. Sema mimi ni mtu mpya. Dhambi huwezi kunitawala. Dhambi nimeshakuzika, nimetoka nikiwa mtu mwingine. Unaweza kuiambia dhambi hivyo na dhambi inakuachia. Haleluya. Kinachokufuatia unakiambia mimi ni mtu mpya. Unajua, ngoja nikwambie, zamani tulivyokuwa wadogo, siku hizi tumeacha. Zamani tulivyokuwa wadogo, usiponunuliwa nguo sikukuu kwa kweli unakuwa disappointed, si ndio? Si ndio, eh? Na ngoja nikwambie kichekesho fulani. Mimi siku moja nilikuwa shule ya msingi ninunuliwa viatu vipya. Kwa sababu vilikuwa ni vipya, kwa kweli nilikuwa nashindwa kuvivaa, yani nilikuwa nashindwa navihurumia. Naona nitavichafua. Wakati kumbe natakiwa nifanye nini? Nivivae. Kwa nikawa naenda shule nimevibeba. Mvua ikinyesha navibeba. Come on. Sio kama unaelewa. Navibeba, nikifika shule na vivaa sasa kwenye atmosphere ya shule pale kidogo kuna mazingira mazuri ya matope. Nikirudi kwa sababu njiani kuna maji maji na nini, na vifaa nini? Sitaki kuvichafua. Kwa sababu ni nini? Vipya. Ndivyo ambavyo hutaki kujichafua. Kwa sababu wewe ni nani? Ni mpya. Haleluya. Anasema tunapaswa kuenenda kwenye upya wa uzima. Kwa tunapobatizwa tunatangaza tangazo kwamba ni kweli, kwanza tunakubali kwamba kweli tulikuwa tunafanya dhambi zamani, tumekubali. Ila sasa tumekuwa watu wapya. Kwa kweli hatutaki kutenda dhambi tena. Na inawezekana. Ndio maana nimekuambia unapobatizwa ukiwa na hiyo imani na mtazamo huo, kuna dhambi zinaanza kukuonea aibu. Haziji tena kwako. Si kama unanielewa. Kwa sababu kwenye moyo wako kuna sentensi inakwambia hivi, wewe ni mpya, wewe ni mpya. Mambo ya kale yanapokuja yanashindwa kukaa na wewe kwa sababu ni ya zamani. Yanashindwa kuwa na ujasiri ndani yako. Unajisikia vibaya kabisa akianza kusogelea. Kwa nini? Wewe ni mpya. Haleluya. Bwana asifiwe. Jambo la nne ambalo tunatangaza. Haleluya. Anasema hivi, kwa sababu Yesu anasema hivi, tunatangaza kuwa Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu na mimi nimeketishwa pamoja naye. Hebu mpigie Yesu makofi kwanza. I say, ngoja nikwambie katika kitu ambacho ukijui. Miongoni mwa big deal, sema big deal hapa duniani ni kuokoka. Unajua kwa sababu gani? Huu mstari unajaribu kukuonyesha kwamba wewe sio mtu wa kawaida, Na wewe hauishi hapa duniani tu. Nisikilize. Tukibatizwa tunatangaza hivi: Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, yule ambaye tulizikwa naye tukafufuka naye, si ndio? Na mimi, na sio kwamba hiyo ni Biblia inasema hivyo. Twende pale kwenye Waefeso. Anasema na mimi nimeketishwa pamoja naye. Haleluya. Kwa hatuachani na Yesu aliyetuokoa, tunaenda naye, tunaenda naye. Tulikufa naye, tukazikwa naye, tukafufuka naye, na pamoja naye tumeketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Haleluya. Tunatangaza hivyo. Kwa hiyo unapokuwa mkono wa kuume wa Mungu Baba, unafikiri nani anaweza kusogelea hapo? Jamani, nani anaweza kusogelea hapo? Ukiujua huo mstari, yani shetani akisogea unacheka, unamwambia shetani, wewe shetani jamani, hunioni hata nilipokaa, yani nilipokaa, mimi sitaki kukukemea tu. Yani nilipokaa hunioni. Hapa mkono wa kuume wa Mungu Baba unaweza kufika wewe ukanichukua mkononi mwa Yesu shetani? Hebu acha mambo yako bwana, tafuta kazi nyingine, utachoka tu hapo. Ndio maana katika kitu ambacho mimi kwa kweli huwa sihangaiki nacho ni wachawi, kwa sababu wachawi huwa naona kama ni watoto kwenye ulimwengu wa roho, sawa eh? Hawawezi kufanya chochote, unawahurumia tu, wanahangaika, yani wanashindwa kulala, wanateseka tu, unawahurumia. Hawawezi kukufanya chochote ukiwa hapa mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hawafiki hapa. Haleluya. Hawafiki hapa. Bwana asifiwe. Waefeso 2:6. Twende pale Waefeso 2:6. Waefeso 2:6. Nataka nikupe maandiko haya, usije ukasema najitungia. Nataka nikuonyeshe uhalisia wa kilichofanyika au kinachofanyika tunapobatizwa. Haleluya. Waefeso 2:6 nasema hivi: akatufufua pamoja naye. Sawa? Akafanya nini? Akatupokufa pamoja na Kristo tulifanya nini? Yesu akufufuka peke yake akatoka kaburini, na sisi tulifufuka pamoja naye. Haleluya. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye. Jamani, Biblia ina ninyi mnasikia la kama nasikia mimi. Inasema hivi, akatufufua pamoja alafu akatuketisha. Sio kama tulijipeleka kwenye kiti cha Yesu nakaa hapa na sisi tukae hapa. Yaani akasema hivi, twendeni. Mimi naenda kukaa hapa, twendeni na nyinyi mkae hapo hapo. Si mnaelewa? Si mnaelewa? Yaani sasa hivi ninapoongea hapa, mtu aliyebatizwa ameketishwa pamoja naye. Kwa sababu maandiko yanasema hivi, akatufufua pamoja naye. Moja, lakini akatuketisha pamoja naye. Kwa lugha nyepesi, akatukalisha pamoja naye. Haleluya. Anasema hivi, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Haleluya. Akatuketisha katika ulimwengu wa roho. Kwa maana nyingine, mimi unaponiona hapa si nipo hapa Mtwivila. Sasa hivi nipo kwenye ulimwengu wa roho, nimeketishwa pamoja na Yesu. Kwa sababu Yesu yupo kwenye ulimwengu wa roho, tupo naye hapo. Haleluya. Ngoja nikwambie, ndio maana tunaweza kushughulika na mapepo tukiwa hapa. Yaani ngoja nikwambie, siku moja tulikuwa tunaombea pepo fulani. Kuna mtoto alipotea katika mazingira ya kutatanisha tu, akapotea. Nilikuwa form 2 kama form 3. Kwa mtoto alipopotea wakatafuta, ikaona hajulikani, wazazi wake ni wapagani, wakaamua kuja kanisani. Jamani, mtoto amepotea nini? Tukaambia tuombe. Kwa tunaendelea kuomba, tumeanza kuomba, mama yule mtoto likalipuka pepo, mama yule mtoto. Tukasema ehe, sasa pepo litatuambia mtoto yuko wapi? Kwa sababu linajua. Amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha, yani kama amechukuliwa tu katika mazingira. Tukamuuliza, wewe nani? Mimi fulani. Mtoto yuko wapi? Akasema mtoto yupo sehemu fulani. Hiyo sehemu aliyotaja inafahamika na walienda pale hawajamuona. Sawa? Maana amefichwa katika ulimwengu wa roho, sawa eh? Yupo, ila yupo hai, hajafa. Yaani yupo hai, amepotea tu haonekani. Yupo sehemu fulani ndio. Kwa nini wameenda pale na polisi wamefika hapa mtoto haonekani? Akasema tumemficha. Akasema polisi wako mwilini, hawezi kumuona. Hawezi kumuona. Walioketishwa ulimwengu wa roho ndio wanaweza kushughulikia hii kesi. Kwa nini? Wa roho. Nikasema sawa. Sasa wewe ni nani? Akasema mimi fulani. Umetumwa na nani? Akasema mimi nimetumwa na bibi fulani. Akasema sasa wewe nataka wewe bibi aje hapa, wewe ondoka. Njoo bibi, haraka, fanya haraka. Tuongee na wewe bibi, atuambie kwa nini kamchukua mtoto. Baada ya sekunde mbili chap, sauti ikabadilika. Bibi yule akashatokea. Unaongea na mtu ngoja, alafu mambo ya kawaida sasa usishangae. Haya mambo yanafanyika kwa watu walioketishwa kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Haleluya. Unajua ukasema yawezekani. Haya mambo yanawezekana.
Kwa hiyo tukamwambia bibi, kwa nini umemchukua huyu mtoto? Una shida gani? Mama anasema nini, anajidai sana. Ngazi nini? Anambia sasa huyo mtoto yuko salama, ndio. Nikasema kwa sababu yuko salama huwezi kumfanya chochote. Yaani mpaka hapa huyo mtoto yuko salama. Tunakupa siku 3 huyo mtoto amepatikana. Sawa? Tukamuwashia moto, lile pepo likatoka kwa yule mwanamke. Tukamwambia mama, nenda nyumbani, baada ya siku 3 mtoto wako atapatikana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo shetani ni kweli amemshikilia mtoto kule, lakini hawezi kumfanya chochote tena. Kwa sababu tumesema tena kwenye ulimwengu wa roho, si ndio? Tumesema huwezi kumfanya. Baada ya siku 3 ghafla wakashangaa tu kwenye pagale fulani mtoto analia. Alikuwa ni mtoto mdogo kimsingi kama Fred hivi au kama Joan tuseme. Alikuwa ni wa kiume. Wakashangaa mtoto analia. Wameenda pale wamemkuta mtoto analia, yuko salama ila hana nguo. Alipotea na nguo, hana nini? Hana nguo. Walivyompata yule mtoto wakamfunga kanga moja kwa moja mpaka kanisani. Ilikuwa siku ya Jumatano, siku ya ibada. Kwa ghafla tu saa 11 hivi watu wanakuja hivi msururu, watu wanakimbia. Mtaa mzima, kanisa likajaa mpa. Wapagani, unajua baada ya Jumatano washirika walikuwa wachache, kanisa likajaa wapagani, waandishi wa habari. Ilikuwa ni kesi kubwa, inajulikana mtaa mzima. Mpaka nikasema hapa ndo penyewe. Mchungaji alikuwa amesafiri, ameenda kwenye msiba Mbeya. Kwa pale nikasema leo wamejileta. Haleluya. Kwa kwanza tukamshukuru Mungu kwa muujiza aliyofanya, na muujiza ule ndio ukawa injili ya yale ambayo Yesu anaweza kufanya. Ngoja nikwambie, hayo mambo huwa hayafanyi na watu wa kawaida. Hayafanyi na maprofesa, hayafanyi na wasomi, hayafanyi na wenye elimu nyingi, hayafanyi na watu maskini tu. Yanafanya na watu walioketishwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Bwana asifiwe sana. Unaanza kujiona namna ambavyo ukikubaliana na ukweli unakuwa mtu exceptional, eh? Mtu wa tofauti, eh? Yaani wewe unatembea ukiwa mnyonge sana, bwana mimi naumwa. I say, usitembee kinyonge hivyo. Unapotembea kuna mambo. Ngoja nikwambie, siku moja nilikuwa natembea sehemu fulani, nikakuta unajua wale watu ambao wana hela zao zina kazi wananunua nazi hapo wanazipasua barabarani, eh? Unafahamu wale? Nikasema hawa watu nazi 2000 3000 unapasua unaacha hapa. Chukua nazi ile. Nikala. Wameandika maandishi ya Kiarabu si Korani. Sasa jamani, sasa hii usikupotezaji wa hela tu. Nikala vizuri. Unaona nimekufa niko hapa, si ndio? Nikakuta siku wamefunga maandazi kwenye karatasi ile kata mfuko wa kule, wameandika maandishi ya Kiarabu kwa nje. Pale nje panda. Wamechanganya. Nikachukua iliyo safi haya. Hamna kitu kinaweza kutokea, wala sio ukemea kwa jina la Yesu toka uchawi wala, yani hata mimi sihangaiki nao. Kwa sababu gani? Najijua hakuna kitu kinaweza kunigusa kwa sababu nipo kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho, na siko peke yangu, nimeketishwa pamoja naye. Yani nilipo mimi Yesu yupo. Ndio maana yake tu nyepesi. Haleluya jamani. Haleluya. Unaona namna ubatizo ulivyokuwa na nguvu, eh? Unaona, eh? Kwa kama hujabatizwa anza kuona kwa kweli kuna kitu kikubwa nakipoteza. Na kama umebatizwa ukiwa hujui haya, anza kujua kumbe haya ndiyo yanayomaanisha ubatizo. Nikuulize, mtu aliyebatizwa kwa maji ya kumwagiwa kichwani, haya mambo yanamhusu? Haya mambo yanamhusu? Unazikwaje ukimwagiwa maji tone moja kichwani? Eh? Inawezekana? Haiwezekani. Huwezi kumzika mtu kumwagia maji kichwani. Kwa mujibu wa Biblia kubatizwa ni kufanya nini? Ni kuzikwa. Hakuna mtu anayezikwa kumwagiwa maji, anazikwa kwa kuzamishwa. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Sijui kama mnanielewa watumishi wa Mungu. Mnanielewa lakini, eh? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakolosai 3 mstari wa kwanza inasema hivi. Tunataka tuone huo mstari pia unaelezea hapo. Inasema hivi: basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo. Mkiwa mmefufuliwa pamoja na nani? Na Kristo. Anasema hivi, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini hayo, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa. Mlifanya nini? Kwa hiyo kwa sababu tulikufa hatupasi kuyafikiria yaliyo chini. Anasema tuyafikirie yaliko juu, kwa sababu tulifufuliwa pamoja na nani? Na Kristo. Tuyafikirie yaliyo juu kule Kristo aliko. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa maana nyingine, mstari unamaanisha kwamba tunao uwezo sasa wa kuyafikia yale ambayo Kristo aliweza kuyafikia. Si kama mnanielewa? Si ndio? Tumeambiwa tuyafikirie, yani tuwe na ufahamu, tuwe na mindset. Na maandiko yanasema hivi, iweni na nia Ile ile kama iliyokuwa ndani ya nani? Ya Kristo. Maana tuna uwezo wa kuwa na nia hiyo. Tuna uwezo wa kufikiria hayo. Alafu angalia mstari wa chini pale, ule ndo naupenda, ule unanifurahishaga. Nikiusomaga ule nasikia kurukaruka kabisa, naona oh, sasa hapa nimejipata. Haleluya. Mstari wa 3 unasema kwa maana mlikufa. Mlifanya nini? Wangapi tunakubali kwamba tulikufa pamoja na Kristo? Tunakubali eh? Haya, anasema hivi sasa. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa. Umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Umefanya nini? Umefanya nini? Nani anaweza kuupata uhai uliofichwa katika Mungu? Na ndio maana sisi hatufi. Ngoja nikwambie, sisi huwa hatufi. Nilikwambia jana tunalala. Sawa eh? Si ndio? Ndio maana maandiko yanasema Yesu akija atatuamsha. Kwa nini atuamsha? Hakuna anayeamshwa kama hakulala. Sisi tunalala, tunalala tunasubiri Yesu aje atufufue. Na kwa sababu sisi tuko siku za mwisho, wengi hapa wengine Yesu akirudi mtakuwa hai. Na mimi nikiwemo. Sema amina. Haleluya. Haleluya jamani. Bwana asifiwe sana. Uhai wako wewe umefichwa kwa sababu ulikufa na ukafufuka pamoja naye. Si umefufuka uko hai, si ndio? Hauko hai afu unazagaa zagaa tu, no, umeshikwa na Yesu, umefichwa. Ukigundua hayo, shetani hawezi kukugusa. Uhitaji hata kukemea. Nikwambie, uhitaji kukemea chochote. Eti ndio maana mimi nikisafiri nikaa kwenye basi, mimi wanajuaga hivi, kwenye basi humu hawa watu wote kama hamna aliyeokoka zaidi yangu, wote hawa wanalindwa kwa sababu mimi nipo humu. Hamna ajali inaweza kutokea. Haitokea. Ikitokea hamna mtu atakayekufa. Huwa naamini, yani na mimi ndo kama najiona dereva. Kwambia Baba, katika jina la Yesu mfunike dereva huyu, aendeshe vizuri, afanye maamuzi mazuri barabarani. Hamna shida. Tunafika salama, wala hamna shida. Kwa ukitaka ufike salama, safiri na mimi. Sema amina. Haleluya. Ni kama nakuchekesha, lakini hicho ndicho ambacho nakiamini mimi, kwa sababu maandiko yanasema uhai wangu umefichwa. Naamini hakuna shetani anayeweza kuupata, hakuna mchawi anayeweza kuupata, hakuna jini anayeweza kunipata, hakuna gonjwa anayeweza kunipata, hakuna, kwa sababu uhai wangu umefanya nini? Umefichwa. Hawezi kunigusa. Bwana asifiwe sana. Uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo. Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema hivi, Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu. Kumbe sio uhai wetu tu, kumbe Kristo ndio uhai wetu. Unaona sasa eh? Unaona sasa eh? Na ndio maana hatugusiki. Ndio maana tufanya nini? Hatugusiki kwa sababu sisi sio uhai wetu, kumbe Kristo ndio uhai wetu. Anasema na Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na nyinyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Sema amina. Katika nini? Utukufu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa ubatizo wa maji mengi unawakilisha matukio muhimu mawili katika maisha ya mwanadamu. Unawakilisha matukio mawili. Tumesema hayo mambo tuliyotaja manne ni matangazo, tunayatangaza. Tunafanya nini? Tunatangaza. Unaona ujasiri wa mtu aliyebatizwa akiyajua hayo mambo. Unajiona jinsi ambavyo utakuwa na confidence eh? Utajiona eh? Utajiona eh? Yaani usiku unasikia kwenye bati pa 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 wachawi, unasema Mungu wangu, wamekosea njia jamani hao. Au wamelipenda tu bati langu wanataka kupumzika. Kwa sababu kuna mtu akisikia hapa hapa anaamka kwa jina la Yesu, shindwa. Una jamani, hizo nguvu unazotumia kukemea, ungeombea vitu vingine. Hawezi kufanya chochote kwa sababu wewe wako umefichwa. Si kama mnanielewa watumishi wa Mungu. Haleluya. Hawezi kufa kwa sababu wewe wako umefanya nini? Umefichwa. Bwana asifiwe sana. Elewa hivyo. Unaona jinsi ambavyo ubatizo ni wa muhimu eh? Unaona eh? Ni kweli umeokoka lakini lazima ubatizwe. Bwana asifiwe sana. Wale ambao hawajabatizwa, kama uko tayari tutamwambia mchungaji awabatize. Mwaka unapoanza huu, uanze ukiwa na unafahamu haya mambo kwamba ndio uhalisia wa maisha yako. Bwana asifiwe sana. Usitembee katika hofu tena, usitembee katika mashaka, usitembee katika wasiwasi, usitembee katika woga, usitembee katika kushindwa tena. Kama Kristo aliye uhai wetu alishinda mauti. Unajua kwa nini Yesu anakuwa mwokozi wetu? Kwa sababu yeye alishinda tishio la kiwango cha mwisho ya wanadamu. Wanadamu wote wanaogopa kufa, si ndio jamani? Wanaogopa nini? Kwa Yesu alishinda ambacho watu wote wanakiogopa. Huyu nafikiri ndo anapaswa kuaminiwa, si ndio eh? Kama huyu mtu anaweza kushinda ambacho wanadamu wote wanakiogopa, basi huyu mtu anapaswa kuaminiwa, na ndio maana tumemwamini yeye. Haleluya. Tunapokufa, tunapobatizwa, tunatangaza, amini, tunawakilisha au ubatizo unawakilisha mambo muhimu.
Mawili katika maisha ya mwanadamu. Jambo la kwanza, ubatizo ni kuzika utu wako wa kale wenye asili ya dhambi. Ni kuzika utu wako wa kale wenye asili ya nini? Ya dhambi. Kwa unapobatizwa unazika utu wako wa kale wote. Tutakushangaa sana kama wewe utu wako wa kale umeuzika na bado unao tena. Huo umetoka wapi? Unaotembea nao? Ulikuwa unatukana matusi umeyatoa wapi? Ulikuwa mwasherati, uasherati unautoa wapi? Ulikuwa muongo umetoa wapi? Ulikuwa umeutoa wapi wakati ulizika? Otherwise uwe ukuelewa. Na kama ukuelewa, mimi nashauri batizwa tena. Kwa sababu uwezekano umebatizwa na bado unaendelea kuwa mzinzi, bado unaendelea kuwa muongo. Haleluya. Kwa tunapozika ni tukio linamaanisha kwamba leo nazika utu wangu wa kale. Ninapobatizwa hapa, mambo yangu ya kale yote nisiyoyataka, yasiyompendeza Mungu, na yaacha hapa kwenye kisima cha maji, hayatajirudia tena kwenye maisha yangu. Jambo la pili, tunapozika ama tunapobatiza, tukio la pili ambalo linawakilishwa na ubatizo ni kufufuka katika upya wa uzima. Unafufuka kama kiumbe kipya. Ndio maana tunakuzamisha, tunakuibua. Kwa pale at the same time tunazika na hapo tunafanya nini? Unafufuka. Wewe ni mtu mwingine. Haleluya. Unakuwa mtu mwingine. Dhambi haitakiwi kuwa sehemu ya maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wagalatia sura ya 3 mstari 27 na utasoma Warumi 6:8 mpaka 11. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Jamani, tumeelewana kidogo mpaka hapo? Naomba nipate taarifa ya muda kabla sijamea kipengele kingine ambacho nafikiri nikipata muda nitajua nikianze au nikiache. Bwana asifiwe.